Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi hiki ni yaliyojiri ndani ya wiki ndani ya mwili wa Kristo, kuanzia Jumapili ya tarehe 11 Agasti hadi Jumamosi ya tarehe 17 Agasti katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali, nikikuletea taarifa, masomo, nukuu na shuhuda za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu hao. Ukiwa sasa huu ni mwezi wa 8, mwezi wa ushirika wa kiungu na Roho Mtakatifu, ni matumaini yangu kwamba unaendelea pamoja na Roho Mtakatifu katika kuwa na ushirika naye. Namshirikisha katika mambo yako ya kila siku, unaruhusu kufundishwa naye, zaidi sana unazungumza naye kila siku iitwayo leo. Jina langu ni Mary Kopwe. Kaa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho uweze kupata kufahamu yale yote ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia siku hii ya leo. Usisahau kwamba kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Na tukianza moja kwa moja hadi Pete ya Muhuri Dar es Salaam, tunayo nukuu inayosema Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani ndiyo fahari yetu ya kumsifu na kumwabudu Bwana na mfalme wetu Kristo Yesu wazi wazi na kila mahali. Unaweza kujifunza zaidi kupitia Wagalatia 5 mstari wa 1 hadi wa 5. Na tukienda moja kwa moja hadi kwa mwinjilisti George Macha, anayo nukuu inayosema Mungu Baba ndiye shabiki nambari 1 wa maono ya wana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Unaweza kujifunza zaidi kupitia Mathayo 3 mstari wa 17. Na sasa tukitazama kutoka Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatano, Kijiweni na Roho Mtakatifu. Hapo utapata mada motomoto, utajifunza zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu. Ni nani hasa? Je, ni nguvu au ni mtu halisi? Inaweza kuwa na ushirika naye au la? Nukuu yao inasema, utajiri mwingi umeachiliwa juu yetu mwili wa Kristo kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 12:1 hadi 11. Hivyo ni wazi kufahamu kwamba utajiri wote tulio nao ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya kila mwana wa Mungu. Na sasa tunayo nukuu pia kutoka kwa mwinjilisti George Macha, na nukuu hiyo inasema, wana wa Mungu hataishi kwa kile ambacho amesikia kwa wana wa Mungu wengine au kwa mchungaji, bali kwa lile neno ambalo Baba kwa Roho wake Mtakatifu aishie ndani yetu ametufunulia binafsi katika mahali petu pasirini, yaani ushirika. Unaweza kujifunza zaidi kupitia Warumi 14 mstari wa 5. Sasa kutoka katika Aleph House of Word and Faith wanayo nukuu inayosema ni kazi ya Mungu Baba kulitimiza neno lake. Ni kazi yetu sisi wana wa Mungu kulitazama, kulikumbuka, kuweka mezani na kutafakari neno la Bwana. Unaweza kujifunza zaidi kupitia Isaya 40 mstari wa 8 pamoja na Yeremia 1 mstari wa 12. Na sasa mwana wa Mungu, ninakuletea tangazo la moja kwa moja kutoka katika Pete ya Muhuri House of Printing, Publishing and Design. Wanaendelea kukukumbusha mwana wa Mungu, wahi kupata nakala yako ya vitabu ya maombi ndani ya ufalme wa Mungu Kao la Raha cha Mtume Wilbert Robert Maridadi pamoja na My New Home House of Grace cha Mtume Patson Justin Munanka, lakini pia na kitabu cha My Father's Blessings cha Mtume Venita Jafes Aligaresa kupitia bookshops mbalimbali nchini: House of Wisdom Bookshop NHC Posta, Kimahama Bookshop Arusha na Kase Bookshop Arusha.
Sasa unachelewa nini, mwana wa Mungu? Wahi kupitia bookshops hizo uweze kujipatia nakala yako ya maarifa na utajiri huu wa ufalme wa Mungu. Na sasa tukitazama kutoka katika kurasa za mitandao ya kijamii ndani ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, katika ukurasa wa uongozi na mafanikio consultancy, tunayo nukuu hii inayosema, kila ambalo limezaliwa kwa Bwana lazima lipitie hatua hizi: kuzaa, kuongezeka, kujaza, kutiisha pamoja na kutawala. Naweza kujifunza zaidi kupitia Mwanzo mstari wa 28. Na sasa mwana wa Mungu, kuna biashara maridhawa kabisa inayokwenda kwa jina la Modern Farm. Modern Farm ni washirika wenza wa kipindi hiki cha Yaliyojiri ili kuzidi kufanya Injili ya Yesu Kristo kuzidi kusonga mbele na kuwafikia watu wengi zaidi. Biashara hii wanajihusisha na swala zima la uuzwaji wa juice za aina zote, smoothies, shakes, matunda ya kila aina, uji mzuri, tende, korosho, maziwa, beetroot, mboga mboga lishe, saladi zote, pamoja na nyama, supu ya mboga mboga, mihogo ya kukaanga, mishkaki, nyama choma, samaki, maziwa mtindi, asali na viungo vyote. Mwisho kuna unga kabambe wa uji wenye protini na vitamini kwa ajili ya watoto, wazee na watu wasio na hamu ya kula. Wanapatikana Mwanza, Balewa Road, opposite na jengo la Ecacliff, karibu na ofisi ya jiji la Mwanza. Wasiliana nao kwa namba za simu 0656688690 au tembelea kurasa wao wa Instagram @themodernfarm21. Lakini pia mtu anaweza kutoa oda na kufanyiwa delivery kupitia application ambayo wameingia ubia nayo inayoitwa kwa jina la Orderness. Kama uko Rock City Mwanza, unaweza kutembelea basi huduma hiyo ukajipatia juice kabambe kabisa na ukapoza haja yako na kiu yako. Na sasa tuangalie kutoka nje ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Mtandao wa Instagram katika ukurasa wa Bill Johnson Ministries tunayo nukuu hii inayosema, ikiwa wema wa Mungu ndiyo lenzi ya msingi ambayo kwayo unaweza kuona maisha, utakuwa na tumaini daima. Lakini pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Andrew Wommack tunayo nukuu hii inayosema, Mungu akuhudumiavyo ni zaidi ya mahitaji yako. Ahadi tulionayo kutoka kwa Bwana ni kwamba ametubariki kwa kila hitaji letu kulingana na utajiri wake katika utukufu kwa Kristo Yesu. Na kujifunza zaidi kupitia Wafilipi 4 mstari wa 19. Hatuzuiliwi na uchumi wa dunia hii. Acha wale wanaoamini pesa tu, wao ndio wajawe na hofu. Tunamtumaini Mungu. Zaburi ya 91 mstari wa 2, 118 mstari wa 8 hadi wa 9, Isaya 12:2 pamoja na Isaya 26 mstari wa 4 na mwisho kabisa ni Nahumu 1 mstari wa 7. Tunapaswa kushangilia milele na daima yote. Na sasa mwana wa Mungu, ninakuletea kampuni inayokwenda kwa jina ya Royal Priest Cleaning Company. Kampuni hii pia ni washirika wenza wa kipindi hiki cha Yaliyojiri, na kampuni hii inajihusisha na swala zima la usafi. Usafi majumbani, usafi maofisini, usafi mahotelini, usafi mashuleni, vyuoni, utengenezaji wa bustani, usafi pia wa makapeti. Kwa huduma za usafi bora na uhakika, wasiliana na Royal Priest Cleaning Company kwa namba za simu 0755869134 au 0655007703, au unaweza kutembelea kurasa wao wa Instagram @royal_priest23. Na sasa tukiingia katika kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii.
Siku ya leo tunao historia ya utenzi, na utenzi huu unakwenda kwa jina la Sioshwi Dhambi Zangu. Na historia fupi ya wimbo huu ni kwamba uliandikwa na Robert Lowry, mwandishi wa nyimbo za Kimarekani na mhudumu wa Kibaptisti mwishoni mwa karne ya 19. Hadithi nyumba ya wimbo huo inahusu tafakuri ya Lowry ya msamaha wa dhambi kupitia dhabihu ya Yesu Kristo. Akiwa mhudumu, Lowry alifahamu sana fundisho la Kikristo la wokovu na dhana ya upatanisho. Alitafuta kuzidi kufahamu matokeo makubwa yaliyotokana na kazi kamilifu ya msalabani, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kama njia ya utakaso na kuwakomboa wanadamu wote kutoka kwenye dhambi. Maneno ya wimbo huo yanaonyesha mada kuu ya wokovu na nguvu ya utakaso ya damu ya Yesu. Kiitikio kinasema, ni nini kinaweza kuosha dhambi zangu? Hakuna ila damu ya Yesu. Ni nini kinaweza kunifanya mzima tena? Si chochote ila damu ya Yesu. Kurudia huku kunasisitiza chanzo pekee cha ukombozi na msamaha unaopatikana katika tendo la dhabihu ya Yesu. Utunzi wa Lowry ulipata umaarufu haraka na ukawa wimbo unaopendwa sana katika ibada za Kikristo. Iligusa sana waumini ambao walitafuta kweli na uhakikisho na utakaso kutoka kwa dhambi zao kupitia kazi ya Yesu Kristo, kazi kamilifu ya msalabani. Ujumbe rahisi lakini wenye nguvu na wimbo huo pamoja na wimbo wake wa kukumbukwa ulichangia umaarufu wake wa kudumu na kujumuisha kwake katika nyimbo za dini katika madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Si chochote ila damu ya Yesu naendelea kuimbwa na kuthaminiwa na Wakristo wote ulimwenguni kama ushuhuda wa nguvu ya mabadiliko ya dhabihu ya Kristo na tumaini la msamaha na ukombozi unaotolewa kwa wote wanaoamini. Basi ni matumaini yangu kwamba umejifunza ipasavyo kupitia historia ya wimbo huu wa Sioshwi Dhambi Zangu, hakuna ila ni damu ya Yesu. Hivyo kupitia kazi kamilifu ya msalabani tunafahamu ama kwa hakika wokovu tuliopokea kwa njia hii kuu pekee. Kibonzo. Kibonzo siku ya leo ninakuletea ama upate kufahamu hakika Kiswahili sanifu cha neno business card. Hivyo je, wajua Kiswahili sanifu cha neno business card? Business card kwa Kiswahili sanifu maana yake ni kadi kazi. Business card kwa Kiswahili sanifu maana yake ni kadi kazi. Hivyo unaweza kunipatia kadi kazi yako kwa mawasiliano zaidi. Na kibonzo hiki sasa kimeletwa kwenu kwa hisani ya Ageless Company, kampuni inayojishughulisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za urembo. Wanapatikana mkoani Dodoma, barabara ya 6, mkabala na benki ya NMB. Kwa huduma za nguo za ndani, cheni, saa na accessories zote, wasiliana nao kwa namba za simu 0753540571 au 0738251218 au tembelea kurasa wao wa Instagram @ageless_trends. Mwana wa Mungu, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya wiki, ndani ya mwili wa Kristo. Kupata nakala yako ya jarida hili, usiache basi kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @yaliyojirindaniYawiki. Kwa maoni, ushauri, mirejesho, kwa maana ama kwa hakika Tungependa kusikia kutoka kwako, basi tuandikie ujumbe mfupi kupitia ukurasa huu wa YouTube wa Yaliyojiri Ndani ya Wiki au kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kama unatamani kuona kitu gani katika kipindi ama kwa mchango wowote ule ambao unauona kupitia kipindi hiki, kitu gani kimebadilika katika maisha yako, kitu gani umejifunza zaidi hadi siku hii ya leo ya kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki. Mwana wa Mungu, ukitaka kutangaza biashara yako usisite kuwasiliana nasi, maana huduma hiyo tunaipata moja kwa moja kupitia Yaliyojiri Ndani ya Wiki. Wasiliana nasi kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Mwana wa Mungu, kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Ni matumaini yangu kwamba kwa yale yote ambayo yameandaliwa siku hii adhimu, ni hakika kwamba umejifunza kwa yale yote ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia. Hivyo tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Mary Kopwe kama mtangazaji na msomaji wako wa kipindi hiki. Kwa heri.